Uongozi wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Temeke umefanya semina maalum ya viongozi wa UVCCM jimbo la Temeke iliyohusisha viongozi wa matawi na kata za jimbo hilo. Mafunzo hayo ya uongozi na itikadi ya Chama cha Mapinduzi CCM yalihudhuriwa na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kupitia kundi la vijana, ndugu Ramadhan Mlao, aliyekuwa mgeni rasmi katika semina hiyo.
Ukumbi huu wa Duse leo si mara ya kwanza kusimama hapa. Nimewahi kusimama hapa nikiwa mjumbe wa Baraza Kuu Taifa ninayewakilisha mkoa wa Pwani kwenye ukumbi huu. Lakini mimi pia Temeke hapa si mgeni. Mimi Temeke hapa nyumbani. Mama yangu amezaliwa hapo mtaa Kibwe, Temeke hapa. Na amefariki mama yangu, tumemzika hapo Tuangoma. Nanyi wengi mlio hapa hapa mlikuja. Kwa hiyo si mgeni Temeke, naijua, nafahamu uimara wa vijana wa Temeke, utayari wao na mapenzi yao kwa Chama cha Mapinduzi. Ukiwa kiongozi lazima ukubali mazuri yawe yako na mabaya yawe yako. Dhamana ikiwa yako, watu wote wanakutazama wewe, unaongozaje wenzako. Hali hii si njema sana. Nimefuatilia katika utambulisho, Comrade Msuya anasema wajumbe simameni. Hamasa alikuwa anatambulisha, sio Msuya. Watu wakakaa kimya. Tuna mwenyekiti wa tawi, tuna katibu wa tawi, tuna hamasa wa tawi ambaye hajui kwamba yeye kwa nafasi yake ni mjumbe. Na mwenyekiti ukaninong'oneza, hawa paka watajwe vyeo vyao hawajijui kama wao ni wajumbe. Umeninong'oneza hapo mwenyekiti. Kwa hiyo wewe mwenyewe hapo umenithibitishia kwamba hata hayo mafunzo uliowapa leo bado una kazi ya ziada ya kuonyesha kwamba vijana wa Temeke hawakukosea kukuchagua wewe. Amekuja kabisa ambaye yeye kwa nafasi yake ni mjumbe wa kamati ya siasa, na matarajio yake lazima aamini kwamba watu ambao wanaweza kunirahisishia kazi yangu ya kuhakikisha chama hapa kinaendelea kushika dola ni vijana. Vijana wako wapi? Kweli wapo, wanafanana na Temeke? Hatuwezi kumuuliza mwenyekiti wa tawi, tutakuuliza mwenyekiti wa wilaya. Ndio umepewa dhamana ya kuongoza eneo hili. Shida nini? Shida vijana au shida wewe? Hatuwezi kuuliza mmoja mmoja, sisi tutakuuliza wewe mwenyekiti, shida wewe au shida vijana? Tuna kila sababu ya kujirekebisha kama yako mapungufu. Kujikosoa sio dalili ya udhaifu, bali ni namna bora ya kujirekebisha. Vijana wenzangu na ndugu viongozi, Chama cha Mapinduzi Kina jumuiya tatu, ina wazazi, ina UWT na ina UVCCM ambayo ndio sisi. Kama chama kinaweza kukaa kikasikia fahari, kikapata usingizi, ni kwa sababu kinaamini wanayo jumuiya inaitwa vijana, ni vijana imara ambao wanaweza kukipambania chama hiki kiendelee kushika dola. Tusipokuwa vijana madhubuti, tutakiyumbisha chama, na chama kikiyumba maana yake na nchi yetu itayumba. Ni lazima tujue kwamba tunalo deni la kuhakikisha kwamba chama chetu kinaendelea kupata heshima ya kuaminika na Watanzania. Umoja wa Vijana wa CCM tunalo jukumu la kukisaidia chama kwenda kwenye maeneo ambayo chama hiki kimewapa watu dhamana kuongoza wananchi. Tuliowapa dhamana hii ya kuwaongoza wananchi, wanafanya wanaotakiwa kuwafanyia wananchi. Haiwezekani tunawapa watu dhamana, tunawaacha, tunasubiri miaka 5 ya uchaguzi. Tunakidumaza chama, tunakifanya chama kinachukiwa kwa sababu ya uzembe wa watu wachache ambao hawatekelezi majukumu yao, na sisi tunashindwa kuwasimamia. Tumesema Temeke tuna mitaa 142, yote inaongozwa na CCM. Tunapita kuwakagua. Imani walioonyesha watu huko kwenye mitaa ni kubwa kwa CCM. Tukumbuke tunapokwenda kwenye uchaguzi, sisi wananchi wanayo ya kutuuliza, kwa sababu 100% ndio tuko sisi. Ni lazima tuwe na bahasha mkononi ya kwenda kuwaambia tulikuja katika miaka 5, tulisema tutafanya haya, na katika haya tuliyosema 10 tumefanya 9, bado moja, tupeni tufanye mengine. Na inayokwenda kuomba kura ni CCM, sio mtu.